Okay, sawa, ni Jumatatu ya tarehe mosi ya mwezi Disemba. Disemba ndo tumeikanyaga hivyo. Uhali gani mtazamaji wa Kemgongo TV? Uhali gani mwanamichezo, popote pale ambapo uko na Kemgongo TV na umeamua kusalia nasi, lakini umeamua kuwa pamoja nasi bega kwa bega, unyayo kwa unyayo, kuhakikisha tunakuwa pamoja kujuzana yale ya kimichezo na mambo mengine mengi ambayo yanapatikana kwenye chaneli yetu tamu na nzuri ya Kemgongo TV. Nikualike sana ndani ya Sport Kick tuangazie habari za kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na mikiki mikiki ya klabu bingwa barani Afrika ambayo weekend hii tumeishuhudia, lakini kombe la shirikisho barani Afrika nalo pia tumelishuhudia. Ndani ya Kickoff, acha tuzungumzie namna ambavyo mambo yalikuwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wawakilishi kutoka Tanzania tuugusie hasa hawa wawili ambao ni Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Singida Black Stars anabahatika ama anaingia kwenye orodha ya timu ambayo imechukua angalau point katika michezo hii miwili kutoka Tanzania. Yanga ambao wamechukua alama 4 kwenye klabu bingwa, lakini yeye amechukua alama 1 kwa kutoka sare jana dhidi ya Stellenbosch. Lakini nje na hapo, Azam FC mambo ni magumu, vijana wa Ibenge wakiwa away wamepoteza, lakini wakiwa home pale New Complex, Amani New Complex pale mambo pia hayakuwa mazuri. Tutatazama kwa uzuri kwenye headline kuhusiana na Simba pamoja na Yanga mambo yamekuwaje, lakini tutakuja kujuza pia ndani ya box kuna nini hapa hapa ndani ya Sport Kick. Mwenzangu ni Damian Haule, mimi ni Charles Fabian. Nyuma ya kamera kama kawaida ni Nathaniel Majani. Damian, habari ya weekend kwanza?
Naam. Yes, December to remember. Iko good kweli kweli.
Yeah, Disemba bana tumeingia na huenda mtu alikuwa na mikakati mirefu ya kutoka mwezi wa kwanza hadi wa 12 kwamba lazima niwe na kitu fulani. Amefanikiwa pengine hajafanikiwa, yote ni sehemu ya maisha.
Ni sehemu ya maisha sahihi.
Tuanze hapo kwenye weekend ambapo palikuwa na michezo mingi sana, lakini tuiangazie kwanza hii michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ufupi sana.
Naam.
Tuwatazame Azam FC ambao wao walicheza siku ya Jumamosi wakiwa nyumbani dhidi siku ya Ijumaa of course.
Yes.
Wamecheza na Wydad Casablanca kutokea pale Morocco, akina Stephane Aziz Ki walikuwa pale New Amaan Complex Zanzibar. Dakika 90, Wydad 1 Azam FC 0.
Sifuri.
Ni mchezo wa pili Benga anapoteza away, Kongo amepoteza, nyumbani pia amepoteza. Inampa picha gani kwa michezo inayokuja minne anayo mkononi?
Hii ni picha ngumu, picha ngumu ambayo wanayo Azam FC.
Okay.
Ukiangalia na kitu ambacho kimezalishwa ni kitu tofauti na matarajio ya watu wengi, sio?
Yeah.
Walitarajia siku ya Ijumaa watapata ushindi kwa sababu wamecheza nyumbani. Unajua unapocheza nyumbani katika mashindano haya ya CAF Confederation Cup unatakiwa utumie vizuri uwanja wako wa nyumbani.
Advantage ya nyumbani ile.
Yes, lakini kwa Azamu imekuwa tofauti. Wamepoteza mchezo dhidi ya
Yeah, Wydad. Yeah.
Wydad Casablanca, timu bora kwa sasa katika mashindano hayo, na ina priority kubwa sana ya kuchukua ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho wanacho Wydad kiko heavy kweli kweli.
Yeah.
Ni kikosi ambacho kimesheheni nyota ambao wamecheza klabu kubwa barani Ulaya. Sasa kwa jinsi wanavyocheza na Azamu, Azamu walitengeneza nafasi nyingi ambazo waliweza kuconvert na kuwa magoli, lakini sijui shida iko wapi.
Yeah.
Oh my God, sijui shida iko wapi, kwa sababu kuna nafasi nyingine unaona kabisa hili ni goli ambalo alitakiwa kufunga, lakini wameshindwa kuconvert kwa magoli.
Yeah.
Mpinzani amepata nafasi, ameitumia vizuri. Sasa hivi ana pointi 6 na wao tulitegemea nyumbani wanaweza kupata ushindi, lakini wamefeli hivyo. Ngoja tuone kwa mechi ambazo zimebaki, mechi 4, sijui itakuwaje, lakini kwa mchezo wa juzi walishindwa kutumia nafasi vizuri.
Uchanga wa kimashindano kwa baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Azam FC. Nilisikia mahojiano ya Selemani Nado baada ya mchezo kutamatika, akasema tumecheza vizuri lakini na tumeutawala mchezo na tumefanya nafasi nzuri, lakini wao wamecheza na nafasi moja ambayo imewapa alama 3. Je, wachezaji wa Azam bado hawajaambukizwa hiki kitu cha kusema kwamba hii michuano bana, hatuangalii mmechezaje,
Tuangalie uzuri wa mchezo kabisa.
tunaangalia mmevuna nini?
Yes,
Kuna kitu hapo ambacho bado hakijawekwa sawa kwa wachezaji.
sahihi. Hicho ni kitu ambacho kinasumbua timu zetu hizi.
Yeah.
Wewe ukiangalia hata kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 unaona kabisa the way jinsi Azam walivyokuwa wanacheza. Ni kweli ni wachanga, ni wageni wa mashindano haya, lakini hiyo isimaanishe kwamba kuleta huzuni, kuleta udogo kwamba sisi hatuwezi Tukafunga hizi timu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani hawajajiamini, lakini walikuwa na muda wa kutosha na wana kocha ambaye ana profile kubwa, ambaye ana experience, umeona?
Experience pia, Ndio.
Sasa hichi kitu ambacho kinatokea sasa hivi ni surprise kwetu, kwa sababu tunajua michezo hii ukishindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja wa ugenini huwezi kushinda, sio?
Yeah.
Na inakuwa ni vice versa. Kwa hiyo kama nyumbani unafungwa, unaruhusu kufungwa na magoli, unapopoteza pointi 3 nyumbani, usije ukatarajia ugenini utazipata hizo pointi 3, kwa sababu kama mpinzani amekuja kwako na kukufunga, inamaanisha kwamba kwake atakuwa bora zaidi, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa hili ambalo linaendelea, inaweza kuwa ni uchanga, ndio inaweza ikawa ni ule udogo wa mashindano, kutokuwa na experience ya kutosha, lakini sidhani wanatakiwa kukaa kwenye hiyo room, sioni kabisa na hawatakiwi kukaa hapo. Wanachotakiwa sasa hivi ni kufunga kamba na kuonyesha ubora wao ambao wanao, wana kikosi kizuri, washambuliaji wanao wazuri, viungo wa kutosha. Sasa unaposhindwa kupata pointi 3, hata pointi 1 tunakuwa tunatengeneza maswali mengi. Kwa hiyo nadhani katika mechi zilizobaki 4 wakaze kamba, wanaweza kuondoka na chochote kile.
Okay, cha mwisho kabisa hapo kuhusiana na Azam kwa ufupi sana. Kitu gani cha kuzingatia katika hii michezo minne na unaiona Azam ikitoboa kuelekea robo finali?
Kwanza Azam anatakiwa ashinde mechi zake za nyumbani zilizobaki, ana mechi 4.
Ndio. Ana mechi mbili manake nyumbani.
Yes, ana mechi 2 nyumbani, ana mechi 2 ugenini, ndio.
Away.
Nyumbani anatakiwa kushinda mechi zote, atakuwa na pointi 6, sio?
Ndio. Yeah.
Ugenini ashinde mechi 1, atakuwa na pointi 9. Ugenini tena adraw, atafute draw tu moja, atakuwa na pointi 10.
Moja. 10 pale anakuwa.
Ukiwa tayari una pointi 10, wewe una possibility ya kushiriki.
Wewe ushafuzwa.
Yes, ya kushiriki. Kwa hiyo achange karata vizuri. Ana uwezo akashiriki akitumia nafasi zake vizuri kuconvert kuwa magoli.
Okay, tuachane na Azam FC mtazamaji wa Kemgongo TV, lakini mtazamaji wa sports of course mtazamaji wa Kick Sports. Tuzungumze kwa sasa hivi kwa upande wa Singida Black Stars. Tuangazie kwa ufupi sana.
Ndio.
Chini ya Gamondi. Mchezo wao wa kwanza walikuwa away wakabamizwa magoli 4 na CR Belouizdad.
Ndio.
Siwezi nikawalaumu away, lakini mechi ya kwanza, mechi ya pili wamekuwa nyumbani, mambo yalikuwa magumu hadi dakika ya 89 90 wanapata penati, wanasawazisha mbele ya Stellenbosch ya pale Afrika Kusini.
Ndio.
Nao nafasi yao ikoje katika kombe la shirikisho barani Afrika?
Singida Black Star ni kikosi bora ambacho kimesheheni wachezaji wengi. Wengine wana experience, tumekuwa tukiimba wimbo hapa takriban wiki kama 3 sasa hivi, ubora wao na jinsi mwalimu alivyokuwepo na status yake ni kitu ambacho kinazidi kuzalishwa kila itwapo leo.
Yeah. Yeah.
Singida wana kikosi kipana, Singida wana quality players, Singida wana mwalimu ambaye ana uzoefu na haya mashindano, si Champions League, si shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naiona Singida ambayo imeamka na inahitaji kurudi mchezoni. Mwanzo walisema wao wanamshukuru Mungu kufikia hatua hii ya group stage. Lakini kwa sasa nadhani na tulitoa rai yetu kwamba wasiridhike hapa walipofika.
Watamani kusogea tena.
Yes, watamani kusogea mbele. Yaani ukiwa umeridhika na kitu ambacho umekipata, ile inakurudisha nyuma.
Yeah.
Lakini unapozidi kupambana zaidi na kutengenezea nafasi nzuri ya wewe kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo na kuwa bora pia. Kwa hiyo kwa Singida, kwa hicho ambacho kinaendelea, mimi nadhani katika michezo pia ambayo imebaki, uzuri umebakia mechi 4.
Yeah.
2 nyumbani, 2 ugenini.
Ugenini.
Ukichanga karata vizuri nyumbani ukaondoka na ushindi wa pointi 6. I mean pointi 6, yes.
Yeah, tatu tatu zile.
Yes. Na ugenini ukashinda, ukaangalia mechi ambayo unatakiwa ushinde. Ukashinda, sio?
Yeah.
Ukitafuta tena draw ina maana una pointi 10. Amna hata ukiwa na 9 inategemea pia na mpinzani wako ana ngapi. Inaweza kuwa ukiwa na 9, tumeona kuna magrupu mtu ana 9 amepita, 10 amepita.
Yeah.
Kwa hiyo ukichanga hata vizuri hata kwa Singida, kwa wachezaji hao, mimi nadhani wanaweza kufika mbali.
Okay, sawa, tulikuwa tunatazama Singida Black Stars pamoja na Azam Football Club kwenye masuala mazima ya kick-off, na sasa moja kwa moja tunaingia kwenye headline. Tuzungumze kitu gani kinazungumzwa sana mtaani, kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya kabumbu hapa hapa ndani ya Sport Kick.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.